Ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV, mtasomewa na mimi Chiku Lweno. Habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Abiria watatu wamefariki dunia, 60 wamejeruhiwa na 13 hali zao ni mbaya baada ya basi walilopanda la kampuni ya Hood wakitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Tunduma kupasuka tairi la mbele kisha kupinduka katika kijiji cha Msimba, barabara ya Mikumi Iringa, mkoani Morogoro. Mwandishi wetu Devota Minja kutokea Morogoro anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa watu walioshuhudia tukio hilo, wamesema chanzo cha ajali hiyo ni kupasuka kwa tairi la mbele la basi, ambapo basi liliacha njia na kuingia bondeni kisha kupinduka, na mara ya kwanza kwa ajali mbaya ya basi kutokea katika eneo hilo, ingawa kumeripotiwa matukio kadhaa ya malori kupinduka katika eneo hilo.
Tairi ya mbele ikibasti hata spidi 50 gari itahama, na hapa kama unavyoona kuna bonde, kwa hiyo hana jinsi ya kujitetea dereva. Kwa kweli dereva hapa kajitahidi sana mpaka kufikia hali hii kwa hivyo.
Kama hili ni mara ya kwanza huwa anaanguka magari ya lori, lakini sio tukio kama hili, kuanguka basi na kufumuka kule juu, kubaki viti nje. Ajali hii kosa la tairi kupiga basi, kwa hiyo dereva limemshinda kuzuia kwenye kona, ndio maana kajirusha kuanguka pale na kujiburuza kubingika mpaka hadi huko.
Nao baadhi ya majeruhi waliolazwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito wakiendelea kwa matibabu wameeleza jinsi ajali hiyo ilivyotokea, huku baadhi ya wananchi wakiomba serikali kupeleka vifaa na watumishi katika hospitali ya Mtakatifu Kizito kufuatia matukio mengi ya ajali kutokea katika barabara ya Mikumi Iringa.
Ni hivyo na giza, nikaona mwanga. Baada ya kuona mwanga, nikaona sasa nimeanza kubingirika na ile gari. Mtoto nilikuwa nimempakata mdogo akawa ametoweka, sikujua ameenda wapi.
Mpaka sasa
Wajukuu zangu wengine nikawa nimewaona. Namshukuru Mungu wa Ibrahimu, namshukuru Mungu wangu wa Efata, ameniwezesha kila mtoto nimefanya kuokoteza huko na huko.
Tunaangalia huduma zao za kwanza zilivyoanzia, lakini kwa muda huu hatuangalii kinachoendelea, japokuwa tunajisikia maumivu, ila katika nani hatuzisikii fresh. Mikono ndio zinazonisumbua sana.
Nao uongozi wa hospitali ya Mtakatifu Kizito wamethibitisha kupokea maiti watatu na majeruhi 60 ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo, ingawa wamekiri wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa watumishi kuhudumia majeruhi wengi ikilinganishwa na idadi ya watumishi walionao.
Zao ni mbaya sana, wako hapo hospitali Sanda Kizito, na sasa hivi tunangoja gari la kuliwafaa kwenda Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Changamoto ni nyingi kwa sababu hapa kwanza ni njia panda ya kwenda Zambia, kwenda Kilosa, kwenda Kilombero. Na mara nyingi hivi ninavyoongea hii karibu accident ya 7 katika mwaka huu, na changamoto ni kukosa wafanyakazi ambao hawanitoshi hapa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Miji ya Musoma na